Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Nabii Daniel Shillah. Nafurahi sana kutokea kwenye media tena baada ya ukimya wa muda mrefu kidogo, na nimeamua kutokea kwenye media kwa sababu watu wengi ambao wamepona HIV, cancer, watu wengi ambao wana ushuhuda mkubwa kwangu mimi, nimepata kazi kupitia maombi ya Prophet. Basi atakwambia niliombewa Instagram live, atakwambia nilikuwa nimesubscribe channel. Kwa hiyo ni furaha yangu kurudi kwenye media kama hivyo na kutangaza baadhi ya vitu au maendeleo ambayo yanatakiwa yatokee. Na mimi natafika kiwepesi sana kuliko njia nyingine. Leo nimeamua nianze na baadhi ya waandishi wa habari ambao wamewahi kufika. Nitaongelea vitu vitatu. Cha kwanza nitaongelea malengo ya sasa ambayo ninayo kupitia huduma, kwa sababu watu wengi walikuwa wamesafiri kutoka Kenya, kutoka Uganda, watu wanatoka mikoani without appointment, wanafika Dar, wanajua Prophet watamkuta KB's Hotel. Watu wanatoka mikoani wanajua Prophet watamkuta Kawe, hawajui kama Kawe ni eneo la public. Mtu yote anaweza kukodi na kufanya ibada au event. Na nimeamua kuja kwenye media kuelezea haya ni malengo ya sasa hivi na kuwapa watu direction pia wasipotee, wasitapeliwe. Lakini pia nimekuja kwa ajili pia ya kutamkia baraka nchi yangu ya Tanzania. Mimi nilianza huduma siku nyingi sana sehemu mbalimbali, lakini kuna sehemu nilistiki kidogo kwa muda mwingi panaitwa Sabasaba. Niliamua kustiki pale Sabasaba, nimekaa kama miaka miwili au mitatu hivi na zaidi, nikiwa na waumini wengi sana pale. Lakini pia niliamua kuhama. Kwa nilikuwa ni mtu wa kuhamahama kwa sababu sikuwa na umiliki, sijawahi kumiliki jengo. Na pengine ni mapenzi ya Mungu sana kumiliki kitu. Pia niwahi kubahatika kupata maeneo, mengine akawa na migogoro, mengine akawa hivi, mengine akawa vile. Lakini dhamira yangu kubwa katika umri kama huu mdogo, na nimeanza kumtumikia Mungu na nimejikuta nimeokoa watu wengi sana, nimejikuta nawasaidia watu wengi sana. Dhamira yangu kubwa sana ni kuhakikisha naacha jengo katika nchi ya Tanzania. Na niliongea na mtu mmoja nikasema hata nikifa at least Mungu anaona kuna kitu umekiacha na sio maneno. Hakuna raha kama nikiwa nafanya ibada. Sawa, tunaweza kufanya ibada kwenye maeneo ya kupanga. Wako watu wengi wanafanya hivyo, hata nje ya nchi wapo manabii wakubwa wanafanya hivyo. Lakini hakuna maana sana mtu kunisifia mimi sana na nikiwa sijakuwa na jengo, yani sijakuwa na nyumba ya Mungu. Kwa hiyo hata wewe unanitumia sadaka, maana yake pia ninakuwa nazimisuse sadaka zako kama hakuna malengo maalum. Sasa hapa ndo narudi kwenye pointi ya kwanza, malengo yangu ya sasa. Kwa nimekuwa ni mtu wa kupambana, najishughulisha na vitu vile vitatu. Kwanza, Watanzania wanatakiwa waelewe, au watu waliokoka au watu wanaojua Biblia, unapoona babako wa kiroho ana fedha, haimaanishi hautaki kumpa fedha. Kwa Biblia unapoteza baraka. Regardless hanayo fedha au hana, wewe unatakiwa tu umsupport, kwa sababu hela umpi yeye. Kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, Prophet, niliwahi kukutumia milioni 1, lakini nilienda kupima HIV sikupona. Nikajiuliza sana maswali, nikamuuliza Mungu, kwa nini hakupona huyo mtu ananilaumu? Akaambia iangalie statement yake vizuri. Amesema, Prophet, nilikupa milioni 1. Kwa hiyo inamaanisha hakunipa mimi hiyo hela, alikupa wewe. Wewe Dani unaweza kuponya ukimwi? Nikamwambia siwezi. Hey, umewahi kufanya muujiza? Nikamwambia siwezi. Kwa hiyo definitely Mungu alikuwa ananiambia kwamba anayeweza kuponya ni mimi hapa. Kwa hiyo huyo mtu alivyokuwa anakupa hela hakuwaza ananipa mimi, aliwaza anakupa wewe. Sasa ukiwaza unampa hela Prophet Shillah, maana yake utamwangalia anamiliki gari gani, utakuwa na uchungu, hautaweza kutoa fedha. Ukiwa unawaza hela unampa mchungaji wako, unamwangalia kavaa kiatu cha 600,000. No, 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 no. Hujui hata kama amepewa, hujui hata kama kanunuaje, hujui katoaje kwa jasho lake. Kumbe unapotoa ile fedha ukawa una dhamira kabisa, humpi prophet, unampa Mungu. Unajenga kanisa la Mungu. Definitely biashara zako zitaenda kupaa. Yule mama alivyonipigia simu nikamwambia, ah, hujapona? Nikaa nazuga zuga, nikamuuliza Mungu, nilipopewa ile jibu nikamwambia nenda katubu. Kamwambia Mungu, ile hela sikumpa prophet, nilikupa wewe hapo. Nahitaji uponyaji wangu. Aliposema hivyo tu, nina hizo shuhuda. Wengine hawapendi kuwa exposed. Ndio wanaziona shuhuda zinakuwa chache. Hawapendi kuwa exposed. Na huwa nafanya hivyo, so exposed. Huyo mama amepona HIV. Akaniambia kwa nini ilikuwa hivi? Nikamwambia kwa sababu ulipogundua uhusika ulikuwa sio wa kwangu. Kwa nini naongelea swala la sadaka? Kwa sababu hii video ambayo zinakuwa zinaendelea sasa hivi, nataka kuonesha malengo yangu sasa. Mwanangu, nimetaka kujenga kanisa na nishalipa hela kwa ma architect, hela tayari design zishafanyika, Nikasema lazima nijenge hii nyumba ya Mungu. Na kitu Mungu aliniambia wakati lina designiwa jengo, lile jengo ni la hela nyingi sana. Ni hela nyingi sana. Nikamuuliza Mungu, hela hii inatoka wapi sasa? Ikiwa Watanzania wenyewe ndio wao wanaosema sijui mara tumemisi Jakaya, mara sijui tumefanyeje. Hizi hela zinatoka wapi? Ikiwa watu wanalalamika hela hawana. Mungu akaniambia hivi, hizi hela hazitoki kwa kila mtu. Akaambia hizi hela zitatoka kwa watu wenye imani 150. Nikasema hawa watu wenye imani 150 ni watu aina gani? Akaambia nitainua watu 50 ambao wanafanya biashara Tanzania, na hawa watu watakuwa na pledge hiyo hela kwa shilingi milioni moja milioni moja kupitia M-Pesa yako na kupitia akaunti ya CRDB. Na akaambia hawa watu maisha yao hayatabaki kama yalivyo. Pia Mungu akaniambia hawa watu 100 ni watu ambao watatoa kima cha dola 100 100. Sasa kuna swali nikajiuliza tena, hili swali nimeulizwa sana watu wengi. Akaambia nyinyi watumishi mnahudumia watu kwa sababu ya fedha. Kwa mtu mmoja aliniambia, kwa kama sina hela huwezi niombea. Au kwa nini unaonana na mapartner? Nini natufundisha katika Biblia? Yesu ni mhubiri sasa hivi hana ubaguzi. Yesu anapenda prophet au mtumishi awe na au prophetic intelligence. Haimaanishi watu wengine wanatengwa, haimaanishi watu wengine msiokuwa na hela mthaminiwe au Yesu hayupo kwa ajili ya maskini. Lakini Yesu aliona hii nusu ya hii mali ya huyu tajiri nitaweza kubuild jengo kama hili, na hawa maskini wakifukuzwa makwao watakuja kulala hapa. Hawa maskini ambao hawana fedha watakuja kusali hapa, hawatateseka kwa sababu hii ni nyumbani kwao. Kwa kuna namba ya simu inapita hapo ya M-Pesa 0768 85 85 85. Iangalie namba inapita chini ya screen yako. Lakini pia angalia akaunti ya CRDB. Hii akaunti ni kabisa tumeiweka rasmi kwa ajili ya kuhakikisha tunaingiza hela hizi kwa ajili ya ujenzi. 01522 74 31 7200. Narudia tena namba ya M-Pesa 0768 85 85 85 na namba ya CRDB 01522 74 31 7200. Kama uko Marekani unataka kuchat na Prophet, hakikisha unachukua namba hiyo ya M-Pesa hiyo hiyo, ni chat WhatsApp, unataka kutuma hela yako kupitia Western Union, World Remit, unataka kutumia kupitia MoneyGram, unataka kutuma fedha yako kupitia njia yote, hata kupitia akaunti zetu za Kitanzania, as long as benki husika hiyo inajua ile inakuja kwa dhumuni gani, hiyo inajua inakuja kwa dhumuni gani, hakuna shida yoyote.